Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mpira salama. Nadhani mchezo kama mlivyoona, mchezo ulikuwa mzuri, timu zote mbili zimecheza vizuri. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, tumefanya kosa wametuhukumu, na wao walifanya makosa tumeshindwa kuwahukumu. Kwa hivyo kijumla tuliona kuwa game plan tuliokuja nayo kwa kweli, kwa upande wangu nimepasi, kwa sababu lengo kuu kwanza ni kuweza kuhakikisha tunadhibiti sehemu ambazo za viungo na tumefanikiwa. Kwa hivyo kwa kweli niwashukuru vijana wamepambana, na vile vile niwapongeze Simba kupata matokeo kwa sababu ni mchezo muhimu kwao na vile vile ni bingwa mtetezi. Kwa hivyo naye tumtakie kheri huko mbele na kuelekea.
Kwa namna mchezo ulivyouona, unafikiri ulistahili kupata matokeo haya?
Nastahili kupata matokeo ya kufunga goli moja. Nimesema mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo sisemi kama mwalimu nastahili kufungwa, mimi nistahili kushinda. Lakini imetokezea tumefanya kosa, wameweza kutuwin na sasa wamefanya makosa, tumeshindwa kuwatumia nafasi zetu.
Kukosekana kwa wachezaji kama Morrison, Bocco pengine unafikiri ilibadilisha game plan yako kwa namna moja ama nyingine?
Mimi ningependa ungeniuliza swala linahusu timu yangu, kwa sababu hiyo timu atakapokuja kocha wa Simba utamuuliza swala hilo. Mimi niulize timu ya JKT kumkosa Nurdini, kumkosa nani Mgandila, ni kujibu. Lakini hilo swala kwangu mimi ni gumu kulijibu.
Coach, pole kwa mchezo.
Asante sana.
Timu yako ilionekana ikiweza kuhimili mikiki ya Simba, kuonekana bora katika kutengeneza nafasi, ila safu yako ushambuliaji kama imekuangusha leo. Shida ilikuwa hasa nini? Kwa sababu ukiangalia kuanzia sehemu ya kiungo, ukiachana na kosa ambalo lilizaa goli kwa Simba, timu yako inaonekana imeweza kuhimili Simba kuanzia safu ya ulinzi mpaka sehemu ya kiungo, ila shida ilikuwa katika safu yako ushambuliaji.
Nakubali kwa sababu safu ya ushambuliaji ilipoteza umakini kidogo, na hasa ukiangalia na plani ambayo tumekuja nayo, tulikuwa tunatumia striker wawili. Kwa hivyo kila time nao walikuwa wamepewa majukumu mengine ambao walikuwa wanatakiwa wafanye, lakini tunapata mpira kweli walikuwa wanapoteza umakini kwa lile ambalo tulikuwa tuna zaidi kuwasisitiza kuwa waendelee kutafuta chance pale ili wapewe mipira, lakini sasa na wao walikuwa wanakamata lile jukumu ambalo tulikuwa tumewapa wakati tunashambuliwa. Kwa hiyo ndio maana ukakuta kuna wakati wanachelewa kuingia katika box.
Mchezo huu kocha, unakupa nafasi gani au moyo gani kujiandaa kuelekea katika mchezo wako unaofuata wa ligi daraja la kwanza? Kuona kama mechi ya
Sisi tunashukuru kwa sababu hii mechi ni mechi lazima ucheze, kwa sababu hii ni ligi ambayo ya mtoano, ni moja katika ligi zetu Tanzania. Mimi kwa kweli timu yangu ndio hivyo ilivyo, na leo nimesema kuwa tumekuja kucheza na Simba, ni moja katika kutupa confidence zaidi tunakoelekea. Tuone kuwa na mechi ijayo tunapambana kwa namna ambayo tumepambana leo tuweze kupata matokeo, kwa sababu huko ni muhimu sana kwa sisi kwa sasa.